Rashid Omar yeye amejitambulisha kwamba ni afisa usalama wa taifa. Mkoa wa Kaskazini Pemba, mashirikiano ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi yamekuwa makubwa sana baada ya kuwa tunawapa elimu wananchi dhidi ya athari na vitendo vya rushwa, watupe taarifa. Ndani ya kipindi kifupi hiki wametupatia taarifa ambazo kwamba hatuzidharau na tutazifanyia kazi, ambayo kwamba leo sasa tarehe 27 mwezi wa 6 2022 tumemshikilia baada ya kuandaa mtego. Mtuhumiwa huyu anaitwa Muhammad Rashid Omar, ana miaka 20, mkazi wa Chamboni Micheweni, Pemba. Huyu aliomba rushwa kwa vijana wawili kwamba atawapatia ajira katika nafasi za serikali. Aliomba fedha kwa njia za udanganyifu, lakini kwa ujasiri mkubwa kijana mmoja akaona hicho kitu hakipo sawa, akaja mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kutupa taarifa. Kwa pamoja tukaandaa mtego, kwa sababu leo alitakiwa apeleke 115,000 kwa ajili ya kiapo. Sasa huyu mtuhumiwa Muhammad Rashid Omar yeye amejitambulisha kwamba ni afisa usalama wa taifa. Baada ya upelelezi wetu awali kupata taarifa, tukagundua huyu si afisa usalama na huyu ni feki tu, hana kazi yote hapa mjini, yeye ni tapeli tu. Na tulipoandaa ule mtego sasa, ilikuwa rahisi tu, baada ya ushirikiano wa kijana aliyeombwa hizo fedha kwa njia ya udanganyifu, tukaandaa mtego. Alimtaka leo ampe 115,000, lakini tukaandaa mtego 50,000 na tukamkamata akiwa na kielelezo chetu mfukoni. Tumemkamata Konde katika wilaya Micheweni Sheli pale akiwa na kielelezo baada ya kuandaa mtego, huyu afisa usalama wa taifa feki. Na tunamtuhumu kwa makosa mawili: ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a na usafishaji wa fedha haramu kinyume na kifungu cha 49 sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Vile vile baada ya kufanya mahojiano na mtuhumiwa huyu afisa usalama wa taifa feki, alikubali kwamba anashikilia nyaraka mbalimbali za kumalizia masomo za hao vijana wawili alio wahadaa kwamba yeye ni afisa usalama na ana uwezo wa kuwapatia ajira, na alimwahidi kijana mmoja hapo kwamba yeye atampatia nafasi ya sekretari wa mkuu wa wilaya Micheweni, na kijana mmoja alimwahidi kwamba atampatia kazi kama alikuwa nayo yeye, yani ya usalama wa taifa. Lakini baada ya ufuatiliaji wetu tukajua huyu si afisa usalama wa taifa, na hata idara aliyotaja haina vitendo vya ovyo kama hivyo. Kwa hivyo inzari yangu vijana na watu wote mkoa wa Kaskazini Pemba, ZAECA ipo macho, waache utapeli, kwani hautawalipa na tutawakamata. Upelelezi wetu hapa upo hatua ya mwisho sana. Tutapomaliza taratibu zetu za kiufundi, tutapeleka jalada kwa mkurugenzi wa mashtaka na kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Wito pia vijana sasa hivi waendelee na ari yao ile ile ya kutupa taarifa, ya kushirikiana na ZAECA, ili sasa tukomeshe sasa hivi vitendo vyote, na wanapoona kwamba kuna michakato ya ajira haina sura nzuri, basi waje watupe taarifa, sisi zitakuwa taarifa za siri na tutakamata. Asanteni kwa kunisikiliza.